Wizara ya Uchukuzi Chris Obure, ambaye pia anamezea mate kiti cha ugavana cha kaunti ya Kisii, ametengeneza pendekezo lake la serikali ya ugatuzi iwapo atachaguliwa. Aliyesema haya akiwa katika eneo la Kioge kwenye kaunti ya kati ya Kitutu Chache Kusini. Moses Okech anaeleza zaidi.
Chris Obure, katibu msimamizi wa Wizara ya Uchukuzi na aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kisii, ameonyesha wazi azma yake ya kuwania kiti cha ugavana wa eneo hilo. Kwenye mkutano na wakazi wa kata ndogo ya Kitutu Chache Kusini, Obure ametaja kuongeza ubora wa huduma ya afya kama njia mojawapo ya maendeleo ya kaunti ya Kisii iwapo atachaguliwa.
Manifesto itakuwa ni mambo ya afya, tuhakikishe watu wetu wa kaunti wana afya njema ili waweze kushiriki kwa mambo ya ujenzi wa uchumi wa kaunti yetu.
Aidha, ameshutumu ukosefu wa ajira kwa vijana hasa waliohitimu na kuongeza kuwa serikali yake itaimarisha teknolojia na kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana.
Hao watoto mara kila mtu aliyefika hapa analia kitu kimoja, ana mtoto au ana watoto kwa familia yao ambaye amemaliza masomo, amehitimu, ana certificate lakini hana kazi. Kwa hivyo lazima tutafute njia ya kuweza kuwasaidia hawa vijana wetu to get jobs, to get incomes for themselves. Na mimi nafikiria hiyo inawezekana kupitia teknolojia.
Waziri wa Maji na Mazingira kwenye kaunti ya Kisii Charles Onyancha na pia mwaniaji wa kiti cha useneta atashirikiana na Obure kuunganisha Wakenya kwa njia ya amani na kuepuka vurugu.
Tunataka kushirikiana vilivyo ili tuwaletee maendeleo. Hatuwezi kupata maendeleo kama hatuna umoja. Pia tunakuja kwa heshima, hatutaki fujo kwetu hapa.
Kwenye mkutano huo wa hadhara na wakazi wa Kioge, Obure alimtaja mhasibu William Mbaka kuwa naibu wa gavana. Wakati wa hafla hiyo, Mbaka alisoma mapendekezo yaliyopendekezwa na kuwaomba wakazi wa kaunti ndogo ya Kitutu Chache Kusini aliyotoka kuunga mkono. Moses Okech, Look Up TV.